Kaji hapo barabarani huyo mwenye shati nyeupe huyo.
Kawaje sasa?
Huyo jamani askari mwanangu kaja kijijini hapa na yeye kwenye issue hiyo sijui ya Zuwena na yeye nasikia ni ndugu yake Kitonga mzee.
Askari.
Umeona sasa umeenda kuletana maaskari. Tuondoke hapa nakwambia.
Yaani huu ndo uchawi uliokamilika sasa.
Mwangalie kwanza ona anavyotembea.
Askari mweupe. Hata
Yule jamaa huyo akikukamata kichucha na kunimiza na kupiga unamfanya nini na mbavu zile.
sasa nakamatwa mimi kwa kosa gani?
Kosa gani?
Kwa kosa lipi nimefanya? Ila jamaa mweupe.
Sasa afu sasa sikia nikwambie kitu.
Afande mweupe kweli.
Mwana weupe anakuwa na roho mbaya sana.
Weupe.
Roho mbaya sana, kwamba tuondoke, mwenyewe nimechoka. Kwanza mimi bosi wangu mwenyewe nimemchoka, yani maneno mengi mara unarudisha ng'ombe ya shiba sijui nini.
Wale si Wasukuma. Yaani Msukuma kwenye mifugo acha, hakuachi. Yaani anaweza akakwambia utoke saa 2 upeleke kwenye kuchunga.
Sasa mimi sasa.
Ukienda saa 2 mpaka saa 12 mnankezi Kagoro sawa. Unarudisha nyumbani unamkuta amesimama hivi harugo. Nteza mbona ng'ombe zangu hazijajaa?
Jaja.
Unachungia wapi? Umeenda kuziweka kwenye maji ya chumvi. Wale na wajua.
Mimi nimechoka sasa.
Chana nao, muulize Shimadege hizo tabu alishaga wewe kuchunga rubeo Shimadege. Si unaona paka alishaka konda.
Ndio maana anenepi.
Yule jamaa alimwambia kura hakuna, ni kunywa maziwa tu. Alitoka kule Shimadege kanyoka. Mimi nikamwambia ungekaa hapa tunapiga vibarua tunalima nanilima hii.
Ah, kaka.
Ah, Kitonga.
Wana man.
Niambie mdogo wangu.
Shwari.
Vipi mambo yanaenda?
Ah, na mafua kidogo kwa hiyo yani naona yale yamenizuia kutoka kabisa kwenda kazini leo.
Umetumia dawa gani sasa?
Kaka bunduki eti.
Ah, ni jambo la kawaida sana mzee wangu. Karibu.
Sasa mbona unaitaka kuilambalamba hapo? Sitakufiatua wewe.
Hapana. Ni jambo la kawaida sana.
Ehe, hebu ngoja kwanza sasa.
Vipi ndugu yangu Kichuchu, na kuona unapendeza, unang'aa, naona kabisa vibarua vimekukubali. Alafu kwanza unajua sasa hivi hata hapa kijijini sasa hivi mambo yameshaanza kuwa ni mazuri kwa sababu naona wameshaanza kujenga, wanawekeza mabosi. Yaani haha kijiji hena mambo kaweraka. Niambie ndugu yangu.
Mimi sio kwamba nang'aa. Mimi nina mawazo.
Yuko wapi?
Ya. Nina stress kwenye kichwa. Hivi una taarifa hapa kijijini kuna polisi amekuja. Huyo polisi anataka kujua ni nani na alifanya nini kwa Zuwena.
Umeanza kuleta mambo ya kwenye video sasa. Sasa polisi anakujaje hapo kwanza kutafuta? Na atatujuaje sasa kama ndizi? Acha kujishtukia ndugu yangu, mimi ndo nakwambia sasa. Usijishtukie.
Shimadege.
Hivi wewe siku hizi umekuwaje kaka labda?
Una maana gani kuniambia hivyo Kitonga?
Juzi umekuja kwenye kijiwe changu cha matofali kule bondeni. Ukaja umetupia pigo fulani hivi sijazielewa kabisa. Yaani ninavyokuangalia hapa sasa hivi, afu nikikumbuka na jinsi ulivyokuja ile siku, yaani ni vitu viwili ambavyo haviendani kabisa, yaani picha mbili tofauti. Au labda umepata mwanamke ambaye amekwambia uvae vile. Maki sio kawaida yako. Yaani wewe unavaa kuliko hata mimi ambaye niliweka huku kijijini muda mrefu. Na kuzidi hadi mimi, angalia mimi nilivyovaa hivi. Ila wewe ulizidi. Yaani shati kubwa, afu mbaya zaidi na kinachoniuma zaidi ni kwamba unaanza kubadilisha paka na jina. Wewe unajiita Chendi, wewe ni Chendi. Alafu wewe badala hata unielewe mimi mdogo wako, unaanza kuniletea mafumbo. Ama labda wasikari wako umefundishwa vile kwamba unikane paka ndugu yako.
Kitonga,
Wana man.
kuna kitu naomba nikuulize.
Ushakuigeuza 9 kuwa 6?
Sasa hapo unaona sasa misemo yako. Ile siku ukaanza kuzungumza misemo mingine mingine. Sasa hivi umeshaanza kuzungumza misemo mingine. Yaani kiufupi kaka unazingua.
Hivi kuna nini kinaendelea kati hapa? Mbona kazi inaanza kuwa ngumu? Au huyu dogo atakuwa amemuona nani? Nahitaji akili ya ziada kwenye hili.
Ila wewe na wewe ndugu yangu wachake hivyo. Leka koko ikaroli hisi.
Ni wetu yani. Unajua mimi yule afande namjua. Yule polisi namfahamu. Yule polisi ni mweupe na watu weupe wana roho mbaya kembwa. Maskari yule askari sijui polisi wana mafunzo yao, wanaweza wakaongea na wadudu, wakaongea na wanyama.
Umesema askari ni mweupe?
Ndio.
Alafu anaongea na wadudu.
Maskari wale wana ufundi. Wanaweza kuongea na wadudu, wakaongea na wanyama, yani ili mradi tu upelelezi wao unafanikishwa.
Acha kujishitukia. Tukijishitukia hapa tutakutimwa. Kwani nani anayejua kama sisi tulimpaka Zuwena? Hayupo, atiho huyo atatu, yani atatubonire mtu wose ose. Kwanza pale Zuwena hatujajua ni nani aliyemchukua. Uneneno wewe tutotebaga. Hatujui kabisa ni nani aliyemchukua pale Zuwena. Tukijishtukia tuletimwe haha tu.
Kumbe hatukuona.
Kwani ulionwa na nani sasa?
Hapo kidogo, kile ni kidogo, kidogo na kilieti.
Sasa wewe ukijishtukia siku zote wewe uangalia kitu kwenye mafilamu. Mtu ukijishtukia odimwa. Ila kama haujishtukii, unakuwa tu kama nawe ni raia wale wema. Sisi kwanza hata hivyo ni raia wema. Ni raia nataka kwa kushitukia na leo ila lolo.
Ila sema tu upwiru.
Wewe. Yaani watu wanahangaika kutafuta huko, wanaumiza kichwa usiku wa walali, afu huko hapo umekaa.